Kwa jina naitwa Elizabeth Zakaria, nimetokea Moshi, naishi hapa Moshi. Mimi nilikuwa niko kwenye vifungo vikubwa sana. Nilikuwa yani, nilivyoolewa nilikuwa bado naona maisha yangu ni shida tu, sina amani, sina furaha, yaani mimi siku zote tunalia. Nilibeba ujauzito mbili na zote zilitoka, zote zimetoka,
Zote zimetoka. Sema kwa sauti, kuna wengine wanatakiwa kujifunza hapa.
zote zimetoka. Nilikuwa nalia sana, na hata wakati nilikuwa nikibeba hizo ujauzito zikitoka, matusi ya nguoni naziakiwa, nimeitwa tasa, mimi sitaweza kuzaa.
Ujauzito uja. Okay.
Ilikuwa kila mtu hataki kuniona. Ninaweza nikafika nikakaa mahali watu wananichukia bila sababu, wananinyoshea tu vidole. Nimeingia kwa wakwe zangu hawataki hata kuniona, wananiambia tukutaki, tunataka mwanamke anaozaa. Nikamwambia nitazaa kwa jina la Yesu.
Kabisa kabisa, mpigie Yesu makofi wewe. Pigie Yesu makofi.
Basi ninakaa na wifi yangu jirani. Siku moja wifi yangu akatoka kazini, nikamfuata mimi mwenyewe, nikamwambia nyumba yangu inawaka moto, nataka kuonana na Nabii Kimaro. Nikamwambia nikifika tu kwenye ile kanisa nikiingiza mguu wangu nitapokea.
Amen.
Akaniambia ukienda na imani hiyo basi utapokea. Lakini kila nikitaka kukanyaga hii madhabahu nashindwa. Akanisindikiza nikaja hapa. Nilipofika hapo mguu ulikuwa unaniuma sana, hautaki kuingia yani. Nikaingia watu wanaimba, mimi nimekaa tu, siwezi kufanya chochote. Basi ni maombi yakaanza, yani ulivyoanza tu kuomba mimi nikaanguka.
Ukaanguka.
Nikaanguka, niliteseka sana hapa chini, baadaye nikaja nikaamka, lakini nilisikia mwili wangu ni mwepesi, nilikuwa naona mwili mzito. Nikafika nyumbani, basi nikakaa nikalala. Sikuwa nilala usingizi mzuri sana, nilikuwa silala.
Na ulikuwa ulale.
Yaani maisha nilikuwa naishi mimi ni magumu sana, lakini nilipokanyaga hapa nilimuona Mungu.
Kwa Mungu.
Baadaye mama mkwe wangu akiniambia nitashona kizazi, nilifika hospitali akaniambia nitashona kizazi. Nikamwambia wifi yangu nikikanyaga kwa Kimaro sitashona kizazi, watoto wangu watazaliwa.
Amina, amina. Pigie Yesu.